Hii ina maana gani?
Kapipi, nakufanyia tambiko.
Tambiko? Tambiko ndo nini?
Unachotakiwa kufahamu, una maadui wengi, na huko unakokwenda ndipo maadui zako walipo. Hili tambiko ndio litakalo kufanya maadui wakae mbali na wewe.
Mbona umefanya usiku? Na kwa nini usingefanya mchana?
Kinachofuatiliwa usiku lazima kifanyike usiku, na kinachofuatiliwa mchana lazima kifuatiliwe mchana. Wewe hapo ulipo una maadui wa usiku, ndio maana nikakufanyia usiku.
Na mbona unanifanyia tambiko njia panda? Una maana gani?
Mapanda njia ndio uliporogewa wewe.
Naogopa. Wewe huogopi? Naomba twende nyumbani, kwa maana nasikia baridi.
Tutaenda, maana hii tiba ina maana kubwa katika safari yetu.
Ina maana unataka kuniambia matatizo yangu ya kutokuwa sawa nilirogwa?
Ndiyo Kapipi.
Wewe hili ulifahamu vipi? Au unalifahamu vipi?
Kufahamu Kapipi, kuna mtu aliniambia.
Je, huyo rafiki si mbaya kwako?
Mi mwema namfahamu na mbaya namfahamu. Huyo mtu alioniambia ananipenda na anakupenda pia.
Basi sawa, naomba twende nyumbani, maana nasikia baridi.
Unachotakiwa kufahamu ni kwamba siwezi nikakuingiza kwenye matatizo. Bora nijiingize mimi kuliko wewe.
Akayunguyunguyungu akayungulila. We Kapipi, Kapipi, ona mzimu.
Huu muda sasa ni wa kubadilisha fikra zake. Kapipi, nisamee, nafanya haya yote kwa sababu nakupenda. Laiti ningepata cheni aliyoivaa mwanao, yasingetokea haya yote.
Wifi, afadhali nilivyokukuta. Wifi yangu, mwenzio nina matatizo. Wifi, naomba nisaidie, nina matatizo lukuki. Wifi yangu, naomba, niko chini ya miguu yako, naomba nisaidie wifi, naomba msaada wako. Mume wangu amefariki na inahitajika hela nipate kuchukua mwili wake. Naomba wifi yangu, naomba.
Niondolee kelele hapa na nuksi kwenye nyumba ya mwanangu. Leo hii ndio unaona sisi tuna samani au Kapipi ana samani. Ulivyokuwa umeolewa ukujua samani yetu.
Wifi yangu, usiseme hivyo. Kumbuka mitihani kila binadamu inamkuta. Naomba wifi yangu, niko chini ya miguu yako.
Usinipigie magoti, mimi sio Mungu.
Wifi yangu, naomba uongee na mwanangu Kapipi, munipatie hela niweze nikachukua mwili wa mume wangu. Wifi yangu, naomba nisaidie wifi.
Unipigie magoti. Sitaki unipigie magoti, mimi sio Mungu. Nenda katafute ndugu zake. Hana ndugu, hana jamaa zake. Leo hii mwanangu ndo ana samani leo. Leo hii mimi unaniona ni wifi yako. Ulivyokuwa unakula raha na huyo mumeo, ukujua kuna ndugu yake au kujua kuna ndugu zake. Ondoka. Sitaki kukuona nyumbani kwangu.
Usiseme hivyo.
Sitaki kukuona nyumbani kwangu, usilete nuksi ndani ya nyumba ya mwanangu.
Wifi yangu, sina tegemeo zaidi ya kwako wewe na Kapipi. Naomba wifi yangu, naomba mnisaidie. Mayosa mimi nazalilika. Mayosa mimi.
Hebu ondoka maana acha kelele basi.
Wifi, kumbuka mimi wifi yako. Tumetoka utete wote wa raha.
Kwa shida. Wifi yangu, naomba, nakuomba.
Wifi yako sasa hivi una shida. Ulipokuwa una raha umepata, hunioni kama mimi ni wifi yako, wala hunisamini. Wala humsamini mwanangu Kapipi. Sasa hivi unasema eti mimi ni wifi yako. Naomba, naomba nisaidieni.
Wifi yangu, naomba, siwezi kwenda Kariakoo kwenda kukaa kuomba walipe msaada bila kuanzia kwa familia. Familia ndio familia yangu, tegemezi langu, na ndio maana nimekuja hapa, naomba mnisaidie wifi yangu. Naomba wifi yangu, nakuombeni.
Wakati wa ndoa haujatushirikisha wewe. Sasa hivi umepata matatizo, ongea na mwanangu Kapipi. Ongea na mwanangu Kapipi anisaidie. Kwanza usinikumbushe machungu. Naomba nyanyuka uondoke. Mlango ulioingilia ndio utakaotokea. Nyanyuka bwana.
Ina maana niende Kariakoo nikaombe aliyakuwa nyinyi mupo. Usinifanyie hivyo wifi yangu.
Nasema ondoka bwana, ondoka.
Aya,
Usitupe dhambi bure.
sawa, nashukuru maiwi.
Sasa hivi ndio unaijua familia. Uko mwanzo ulikuwa hujui familia wewe. Ulivyoolewa ulimshirikisha nani? Ulivyopokea mahari ulimshirikisha nani? Sasa hivi amekufa unasema naomba nisaidie wifi, wewe ni maiwi wangu, mwambie mwanangu. Bibi wewe, haya. Shh. Ondoka, nyanyuka uondoke. Hivi unanisikia ninavyoongea wewe?
Asante sana baba.
Hebu nenda huko.
Wifi yangu. Hata kidogo kidogo ya huruma.
Nasema haya, ondoka, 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 ondoka. Leo hii ndio unakuona na samani. Nasema ondoka. Nikusogelea hapo, ondoka. Haya, nenda, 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 nenda. Haya, nenda kapumzike huko. Tena wewe nani?
Liso, wewe na Dora mmeanza lini urafiki?
Mbona mimi sikuelewi unachokiongea?
Ina maana ulielewi swali langu au unataka nikuandikie kwenye karatasi ili unielewe? Nimekuuliza hivi, umeanza lini urafiki wewe na Dora?
Hivi Melina, hivi mimi ni wakunaona kwamba naweza kuwa na urafiki na Dora?
Mpaka mtu anaongea kitu, jua kabisa anamaanisha.
Ndiyo, mimi Dora sina mawasiliano naye. Yaani toka ameondoka humu ndani. Kiufupi hajawahi kuja hapa wala alisema eti na namba zake kusema niwasiliane naye, hapana.
Liso, embu acha kunidanganya. Mtu ambaye ushakaa naye anashindaje kuwa rafiki yako?
Hebu Melina acha kujizima data. Hivi kwa tabia alizokuwa nazo Dora, mimi naweza kuwa na urafiki naye kweli? Au una mpango wa kunisingizia na mimi kwamba ni mchawi?
Sihitaji Dora awe na mazoea na mtu yeyote humu ndani. Nadhani umenielewa.
Karibu.
Haya, asante kiongozi. Naitwa Haruna Kani, ni mjumbe wa shina namba 5. Nimekuja kwa kiongozi, kuna mwili ambao upo hapa karibia takriban wiki 3 sasa
Anaitwa nani?
wa master. Kuna mama amekuja kuniomba nipende kumsaidia, na pesa ambayo mlomtajia ni kubwa sana. Sasa sijui kiongozi mnanisaidiaje katika hili.
Mimi kama mmiliki wa roho na nachokuuliza ni kitu kimoja. Umekuja kulipa au umekuja tuzungumze?
Kama kiongozi nimekuja kwako mkurugenzi, tupate kuzungumza hili swala, tuliweke sawa. Maana mwili kukaa takriban wiki 3 bila kuzikwa, kiasi kidogo hata marehemu mwenyewe mnampa matatizo. Kwa hiyo naomba msaada wako kiongozi, unisaidie tupate kulizungumza.
Sitoshafanya kazi yao. Mmenitia hasara vya kutosha. Sihitaji mazungumzo.
Kiongozi, unasema kwamba sisi wamefanya kazi yao, unamaanisha kwamba master tayari ameshazikwa, si ndivyo?
Ndio.
Sasa katika hivyo walivyomzika au sito wamemzika katika imani gani?
Uislamu, Mkristo.
Naona mnanipigia kelele kwa sababu mgonjwa nimekaa naye mwezi mzima na muuguzi. Amefariki wiki mbili hamjaonekana. Leo nakuja kuniuliza masuala ya imani.
Sawa, lakini yule ni binadamu na ana imani yake.
Hawana imani ya Kikristo wala imani ya Kiislamu.
Hebu fikiria kwamba wewe ingekutokea wewe. Fikiria hapo nje kuna msikiti, kuna makanisa na mashehe wapo nje hapo. Umeshindwa hata kusema labda nifanye hivi, labda niwaite huyu katika ipo katika imani gani? Ungeita hata mashehe basi au mapadri waje kumwombea, lakini umefanya maamuzi hayo sio. Yule pia ana ndugu. Huo sio binadamu. Leo kwake, lakini kesho kumbuka itarudi kwako wewe. Je, ndugu zako watakufikiria vipi? Sio ungwana mliofanya kiongozi. Nasema huo sio binadamu na mmemnyanyasa. Yule binadamu hafai kutupa kama mbwa. Mmemkabidhi sita, sita wanazika wanatupa tu. Sio binadamu. Hata kama nyinyi wamiliki wa mahospitali, lakini muangalie na ubinadamu. Mtu kashakufa, mnamtajia mahela kibao, haya ili weje? Ng'ang'ania alipe milioni 20 ndio apate maiti yake. Yule mtu yale kashakufa. Anaitoa wapi? Milioni 1 hiyo 500,000 kushika.
Aise, naona unanipigia makelele. Naomba toka ofisini kwangu.
Sio makelele kiongozi, sio makelele kiongozi.
Naomba toka ofisini kwangu. Toka nje.
Kiongozi. Mimi ni mjumbe na mimi mtu wa serikali, lakini usifanye baba basi baba.
Toka nje.
Kiongozi, tusifikie huko.
Afande, naomba nitolee mtu hapa mara moja.
Basi natoka bwana kiongozi. Natoka.
Naomba toka ofisini.
Natoka, natoka, natoka. Natoka.
Liso, ina maana siku hizi hata salamu nashindwa kutoa?
Hata kama ningekuona nisingekupa salamu yangu.
Ni kitu gani kilichokufanya mpaka wewe unichukie? Nilikuwa na kunyima mshahara tulipokuwa tunafanya kazi mimi na wewe? Au ni kosa gani mimi mpaka unanichukia?
Dora, hamna kosa lolote ulilonifanyia. Ila basi tu heshima yako na dharau zako ndio zinakufanya hadi tunakuwa hivi.
Kama wewe una hasira na mimi, njoo nipige makofi ili hasira zako ziishe. Tuendelee urafiki wetu mimi na wewe. Tambua tushai kufanya kazi pamoja.
Kiza macha usiku, mimi siwezi kuharibu muda wangu na kuja kupigana na wewe. Kwa hiyo unachokiomba, naomba uache kunisumbua. Tulivyokuwa kule ndani ulikuwa unaona sina thamani. Kwa hiyo sasa hivi ndio unaniona na thamani au? Ongea basi kama zamani ulivyokuwa unaongea na mimi mle ndani. Wewe ni mama mwenye nyumba. Yaani jishebedue kama ulivyokuwa kule ndani basi. Nione.
Liso, mimi siwezi kusahau watu tulioishi nao. Kama wewe una moyo huo, mimi sina moyo huo.
Vipi kuhusu mimba? Umeshajifungua? Unaitwa mama nani sasa hivi? Dora, wapi mimi na wewe tulianza urafiki. Mbingu na dunia vyote vinakuangalia. Hebu achaga kuwa muongo basi. Unajijezea matatizo huko mwenyewe una sura ya matatizo.
Liso, wewe niite sina akili, nina akili. Hayo yote utajua mwenyewe. Ila nachokuomba, naomba unisamehe kama kuna sehemu nilikukwaza.
Kwa kitu gani ulichonacho? Yaani nipoteze muda wangu eti na kuchukia wewe na kukuwaza wewe. Hebu jishikilie basi. Mbona unajinyima utu wewe? Unanichekesha. Nilikuwa sina muda leo ya kucheka. Leo nitacheka mpaka mbingu ipasuke. Leo mimi wa kuniomba msamaha. Mimi ulisabu nijengelee ndo naweza kuwa nimebadilika sehemu. Mimi huyu uliokuwa na mpango wa kunibaruza mle ndani tupigane. Leo kuniambia Liso naomba nisamee. Vipi lakini shoga yangu, sikuoni mtaani macha usiku. Sasa umehamia wapi?
Hayo mengine hayakuhusu. Cha kwanza tu nisamehe. Hautaki.
Kama hanihusu, kwa unapoteza muda wako kusimama na mimi? Hebu jaribu basi kujishikilia. Wenzio hata hatuna muda na wewe.
Ushaanza kuniroga. Hivi leo mimi nilikosa nini au kuambia ukweli? Ukweli unauma na bado. Nachokumbusha hivi sasa hivi saa 5 mchana ushaanza kuniroga. Subiri usiku basi. Kwenda huko.
Mbona kila njia ninayojaribu kwangu mimi inakuwa ngumu? Kwani kuna shida gani? Nifanyeje ili niweze kupata ile cheni?
Peter, nimepiga simu zako sana, naona muda mrefu sana umepita. Nikupe pole tu kwamba mumeo Master wameshamzika. Mumeo Master wameshamzika.
Laana ya mama.
Unasema nini mjumbe?
Mumeo Master wameshamzika.
Wanazikaje zikaje hali ya kuwa mimi mume wangu sijamuona hata kucha yake, hata nywele zake tu basi ningeziona. Wamemkimbiza haraka haraka ili iweje?
Ni muda mwingi maiti imekaa pale bila taarifa aina yoyote. Kwa hiyo walichokifanya wao, wamewakabidhi site, wamefanya kazi yao.
Sijamuona, yani hata kuaga nimeshindwa.
Kilichokuwa sasa si muda wewe wa kupaniki, kwa sababu tayari hii hali ushaizoea, na isitoshe kwamba ni muda mwingi sana umepita, maiti ipo pale hospitali. Unafikiri labda uongozi wa hospitali na wewe huonekani pale, wangefanya kitu gani?
Sawa mjumbe, lakini wamenikosea. Kwa nini wameamua kuchukua hatua pasipo kunishirikisha? Ni bora wangenipigia simu ili mradi mimi ningefika kwenda kumuaga tu, master wangu. Jamani, wamenitendea kitu sicho.
Fikiria hata wewe mwenyewe, hivi maiti unaweza kukaa nayo ndani wiki tatu, inakuwa katika hali gani?
Mjumbe, ushasema nyumbani nishakuwa nishamuona pale. Ina maana nimemuona kuanzia nyayo, nimeziona kuanzia nywele, nimemuona kuanzia sura, kila kitu nimekiona. Na ndio maana natoa ruksa mume wangu afanye akazi. Sasa mume wangu sijamuona.
Ukianza kupayuka hivyo, kumbuka kwamba una deni kule la milioni 20 na hujatokea pale hospitali Sababu ya hilo deni. Hivi kama ungekuwa na hiyo pesa ungeenda kwa kabisa, si ungekuwa umemzika mumeo? Lakini hukupata hiyo pesa, na ndio maana nimekuambia matatizo huumbiwa binadamu. Ili limeshatokea. Kwa hiyo nakuomba utulie. Unachopaswa kumwombea dua mumeo. Haipaswi sasa hivi wewe kuanza kulalamika, kuanza kupaniki, kuanza kulialia, utarudisha tena msiba upya. Unachotakiwa sasa umuombee dua mumeo, na huko alipo alale sehemu salama kabisa.
Naweza kuliona kaburi lake?
Sasa hapo ndipo kuna tatizo. Master walichofanya wao Site ni kumtupa tu na si kumzika, kwa sababu Master alikuwa na imani yake, lakini Site wamemzika bila imani yoyote.
Mjumbe, unataka kuniambia mume wangu amezikwa bila dua? Bila possession zozote za mazishi? Ina maana umetupa tu kama wanavyotupa mbwa? Ina maana umerusha tu kama wanavyorusha sahani au bakuli? Kwa nini? Kwa nini amemfanyia hivyo mume wangu? Kwa nini amemtendea hivyo mume wangu? Mungu jamani, kwa nini?
Mama, hebu taratibu, unapaswa uzoee kwa sababu unarudisha tena machungu nyuma. Upaswi kulia.
Mjumbe, inaniuma. Kwa nini? Kwa nini umemfanyia hivyo mume wangu hali ya kuwa mimi nipo? Mwanangu Kapipi yupo, ifi yangu yupo, na baadhi ya watu wengine. Kitendo alichonitendea wamekosea. Kwa nini wameamua kuchukua mamlaka ambayo wanaoyajua wao? Sawa, sijakataa kwenda kumzika wao, basi wangenipigia hata simu nipate kwenda kumshuhudia tu pale anapozikwa mume wangu. Why? Kwa nini?
Basi kilichokuwepo hapa, hii pesa yako inabidi mimi nikurudishie kwa sababu hakuna kilichofanyika kule.
Zuchu wangu, hani wangu, Lazizi wangu, nyonga mkali aini, leo hii ameenda kupotea kama upepo. Leo hii mume wangu amepotea kama mjumbe. Tatizo la mume wangu lilianza hivi hivi na hakuna mtu mwingine, huyu ni Dola tu.
Dola?
Ndio mjumbe.
Huyu binti namfahamu huyu.
Mjumbe kwa heri.
Njoo kwanza mama, njoo kwanza. Oh. Huyu binti si alisema sio mchawi huyu. Kwa hiyo hali tena ishami hadi kwangu mimi. Dola. Aka kabinti yaka. Mbona kanatetemesha watu sana?
Mama, najua una matatizo, ila kukaa kimya unadhani ndio litakuwa suluhisho la matatizo yako? Humu ndani hautaki kuongea na mtu yoyote. Ukiumwa humu ndani, unadhani nani atakusaidia na nani atakayejua kwamba una matatizo?
Melina, una lengine au ndio hilo hilo? Umetumwa eh?
Hapana mama, sijatumwa na mtu yoyote. Mimi ninachohitaji ni wewe ubadilike.
Kukaa kwangu kimya, nyinyi kuna mihusu nini? Unakuja kunifundisha jinsi ya kuishi. Kwamba niishi hivi, niishi hivi, si ndio?
Hapana mama, sikufundishi kuishi, lakini hatuishi hivyo.
Nasema hivi, kununa kwangu mimi nyinyi hakumihusu. Unajua ninachonunia? Au unajua kilichonifanya mimi nikae kimya? Melina, naomba uondoke, usinichafue kichwa changu. Sawa eh? Niliyokuwa nayo mimi hayakuhusu wewe. Naomba uondoke ukapumzike. Niache na matatizo yangu. Nikikupa matatizo yangu niliyokuwa nayo ndani ya moyo, wewe huwezi kuyabeba. Wewe si ulisema utamsaidia mwanangu wewe? Sasa kiko wapi mpaka sasa hivi? Umeshindwa kumsaidia mwanangu, anateseka, sijui sasa hivi mpaka sasa hivi yuko wapi. Kwa hiyo naomba, sitaki kelele. Ondoka, nenda kapumzike. Yaani unavyoongea ni sawa sana kumpigia mbuzi gitaa, hajui starehe nini.
Sawa mama, mimi ninaondoka, lakini unachotakiwa kukijua, badilika kabla hujapata matatizo, kwa maana una mwili sio chuma.
Nikikupa nafasi Ya kuongea na wewe au ya kucheka na wewe, utanisaidia nini? Wakati umeshindwa kumsaidia mwanangu mpaka sasa hivi anateseka. Huna la maana kwangu. Ondoka, nenda. Hebu nenda kapumzike, niache. Niache na matatizo yangu, ondoka kapumzike.
Haya matatizo yaliyoko hapa ndani, unadhani ataisha kwa kununa? Liso atanuna na kila mtu atanuna humu ndani. Sasa ni maisha gani mama tutakayokuwa tunaishi?
Mtu akikaa kimya bila kukujibu, ujue amekuona huna thamani kwake. Na unavyoniambia badilika, huu ni mwili. Sijabadilika kuwa mweusi au mweupe au wa kijani au wa njano. Niko vile vile ulivyoniacha na ndio utakavyonikuta. Sijabadilika chochote kile. Kwa hiyo mimi sitaki kelele, naomba uondoke. Kwa sababu huna maana kwangu. Ungekuwa na maana mpaka sasa hivi mwanangu angekuwa hapa na kaa jumba lote hili peke yangu. Kuna thamani gani ya kukaa hapa wakati mwanangu hayupo? Na wewe ndio ulisema mkombozi wa kumsaidia mwanangu na kumkomboa. Mbona hujamkomboa? Mbona hujafanya lolote? Unaniletea tantalila tu hapa. Hebu ondoka bwana, sitaki kelele mimi. Yaani ana bahati kwa sababu alishamsaidia mwanangu. Lakini kama angekuwa hajamsaidia mwanangu, naona angetokea dirishani badala ya kutokea mlangoni. Nyumba angeiona ya moto hii. Mpumbavu mkubwa. Unaniletea maneno hapa firimbi firimbi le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  hapa. Kitu gani ambacho kimemfanya Kapipi amfanye huyu ni meneja wake? Nahisi hapa kuna kitu hapa. Hiki nacho kinatakiwa nikishughulikie. Sababu simuelewi mimi anavyokuja. Watoto wa siku hizi.
Umeniita mkuu, nakusikiliza.
Imefika muda wa kufanya kazi yangu na kutuma kwa kina Konki ukanichukulie cheni. Ukishafika kwa kina Konki, kuna mtu mtasaidiana. Hakikisha usirudi bila cheni. Umefeli kwa muda mrefu kila nikikutuma. Hii sasa sio ya kukosa. Hakikisha uje na cheni.
Sawa, sitakuangusha mkuu.
Endapo ukirudi bila cheni, usije ukanilaumu.
Nakusikiliza. Una shida gani Melina?
Busalu, naona kazi ishaanza kumshinda. Kila siku mama analalamika. Vipi, Kapipi atarudi lini?
Melina, kazi Busara haijamshinda. Dola alichokuwa anakitafuta amekipata. Kumtoa Kapipi kwenye mikono ya Dola sio kazi nyepesi. Kwa hiyo Busara anahitaji apate muda.
Ukweli unazungumzwa. Je, huoni kama Kapipi anazidi kuitenga familia yake? Kwa hapa nilipofikia, siwezi kwenda tena kwa kina Kapipi. Kwa maana mama ananiona mimi ni mbaya. Labda Kapipi arudi ndipo nitaenda.
Melina, kukuona mbaya, ana haki ya kuona wewe mbaya, kwa sababu mara ya kwanza ulimsaidia Kapipi, lakini sasa hivi umeshindwa. Ni lazima kuone mbaya. Hali aliyokuwa nayo mama ni kila mzazi anaweza kuwa nayo. Kwa hiyo hata na wewe siku kuwa na mtoto alafu akapotea, lazima utakuwa na hali kama aliyokuwa nayo mama. Kwa hiyo hicho ni kitu cha kawaida sana Melina. Je, vipi wakina Konki wanaendeleaje?
Dora bado anaifuatilia sana ile cheni.
Melina, hakikisha ile cheni Dola asiipate, maana akiipata ndio siku anarudi mle ndani. Kwa hiyo kuwa makini.
Mbona kama una mawazo? Na vipi kuhusu safari kwenda kwa mama yako? Umejipangaje?
Safari?
Kwenda kwa mama yako.
Mimi naona kama kitu cha muhimu hapa cha kufanya, tungetafuta sehemu nyingine ya kulima shamba ili tupande mihogo, angalau tupate chakula kuliko kuwaza masuala ya safari.
Lakini ujue kesho ndo safari. Wewe mwenyewe ndio ulisema nikupeleke kwa mama yako.
Sawa, niliomba kwenda kwa mama yangu, lakini tambua kwamba mama na maisha yake na mimi na maisha ya kwangu mimi pia.
Kapipi, mama yako yule unamfananishaje na kilimo?
Siku nikilala njaa, mama hatajua kama ni mimi nimelala njaa, na siku nikila, mama hatajua kama mimi nimekula. Na ndio maana na tumbo langu na mama na tumbo lake.
Ulivyokuwa unalia uende kwa mama yako, ulikuwa na maana gani?
Una tumbo ambalo mimi naliangalia na mimi nina tumbo ambalo wewe unaliangalia. Kinachotupasa ni kusema kwamba tunapata wapi chakula mimi na wewe. Kwa hiyo tukiwaza safari sijui ya kwenda kwa mama, mimi naona kama tunapoteza muda. Tunachotaka kufanya ni kuwaza ni wapi pa kulima ili tupandikize angalau hata hiyo mihogo, na ikiwezekana tukipata zaidi tupande hata mahindi.
Basi ngoja nikachukue hilo jembe. Lakini mimi kulima siwezi.
Mwanamke umeumbwa kwa ajili ya kuzaa na sio kufanya kazi ya kutoka jasho. Mimi ndo nimeumbiwa shida. Shambani hata usipokuja kulima, wewe kazi yako tu ni moja. Pale ambapo nitakapokuwa nalima, vile nitakapokuwa natoka jasho, wewe unakuja unanifuta tu jasho yangu inaondoka ina taratibu kama haitaki. Mwisho wa siku ile unavyonifutafuta, nyingine naamua kuvumilia ndani ya mwili wangu, kwa sababu naweza nikatoka jasho nyingi afu wewe baadaye kukosa jasho lingine la kufaidi. Kwa hiyo kazi yako tu ndio hiyo, kuja kunifuta jasho ninapokuwa nalima, ninapokuwa natoka jasho. Unasemaje mke wangu?
Ah baby, kufuta jasho tu. Hata kama ukitaka vingine utapewa. Hilo niachie mimi.
Kuna maisha yangu mimi na wewe, na kuna maisha ya mama na mimi na yeye, ni vitu vitu tofauti. Kalete jembe tukalime. We mtoto wewe. Ah. Sema choo kipo. Sebule. Nyuma ya sebule. Eti nikupeleke mjini. Unataka waniibie? We koma. Tutabanana hapa hapa vijijini. Mjini hauchelewi kwenda kula chipsi. Uchelewi kwenda nasikia tuende night club. Nikupeleke. Mama. We njoo nitoe jasho tu polini huku mashambani napokuwa nalima. Hiyo ndo kazi yako. Na usisahau kunichemshia maji ninapokuwa nimetoka kazini. Mimi maji yangu ya moto, sio ya baridi. Vugu vugu. Ati mjini nikafanye nini cha ziada? Mke mzuri ni naye. Sweet my potapotapos. Mtoto atumii mkorogo wala rangi, yani rangi ya Mungu hiyo. Kiuno hajawahi kwenda kwa mchina wala kuongezea hata theluthi.
Alafu leo nikupeleke mjini huko ambapo hata midoli siku hizi inaolewa. Ha, wewe kuweza. Waisha jembe hilo basi tuondoke tukalime basi mke wangu.
Konki, umeshafanya homework?
Sijafanya. Wewe mwake yangu inakuhusu nini?
Sawa kama hutaki kufanya homework. Sasa ni muda wa kuoga. Nenda kavue hizo nguo zako na cheni, uende uoge.
We, naijua hiyo. Ina maana siku hizi duniani kuna wawili wawili. Dola, badilisha plani. Mimi uniwezi. Umeingia namba mbaya. Ulikuwa umefuata cheni, ni ngumu kupata cheni. Humu ndani hauwezi kuingia. Nataka nijue baba yangu yuko wapi. Najua yuko kwenye matatizo.
Ukimtaka babako unapaswa kuleta hiyo cheni. Usipoleta hiyo cheni, babako umpati. Kuna mawili, umpoteze babako au ulete cheni. Upo lazima kumpoteza babako kwa ajili ya cheni. Ili umpate babako, nigaie hiyo cheni, babako utampata.
Tusisogeleane. Simama huko huko. Tupeane distance, sawa mama? Nilikuwa na shida na wewe.
Shida.
Hizo jeuri zako sasa naomba uzipunguze, sawa? Nijibu vizuri maswali yangu nitakayokuuliza. Binti, lengo la kukuita hapa na ndio maana nimeomba tukae kidogo mbalimbali, sawa? Kwa sababu matukio yako yananipa wasiwasi. Lengo la kukuita ni kuulize tu jambo hili. We binti ni mchawi sio mchawi?
Mjumbe, mimi si nikwambia sio mchawi. Kwa nini hutaki kunielewa?
Sio mchawi. Na yule shangazi ambaye mlikuwa mnaishi naye pale nyumbani, umemfanya kitu gani?
Mjumbe, mimi sijakuelewa.
Hujanielewa? Utanielewa tu taratibu. Tunakwenda taratibu mama, sawa? Taratibu tunakwenda. Yule shangazi mliokuwa mnaishi naye pale nyumbani, sawa? Mpaka amefiwa na mumewe, ulimfanya kitu gani?
Mimi nashangaza tuna ugomvi wote.
Hamna ugomvi wote. Na kifo cha mumeo unahusika vipi?
Kwa hiyo mjumbe, Mtu akifa mimi ndo nimeua.
Inasemekana wewe ni mchawi. Kwa nini hutaki kukubali hili jambo? Na kwa nini hutaki kuliweka sawa? Kwa sababu maana kukuuliza hivyo, kuna vitu ambavyo vimetokea nyumbani kwangu baada ya shangazi kuja, kuna mambo ambayo tuliweka sawa katika msiba wa mumewe, lakini kuna vitu vilitokea pale nyumbani. Na nielewa sijui vitu vimetokea pale na akakutaja wewe. Naona tutazi na waka. Na si kawaida nyumbani kwangu kutoka tatizo kama hilo. Na akakimbia akakutaja wewe. Sasa nataka unieleze binti vizuri.
Mjumbe, labda mmekosea jina. Mi sio mchawi.
Wewe si ndo Dola?
Ina maana Tanzania hii dola ipo mmoja, hata Marekani kuna dola. Mjumbe, hapa duniani madola hapo wengi, labda mmenifananisha.
Sio mchawi. Sasa nikwambie tu kitu kimoja. Kesi wewe na bibi chifu bado itaendelea pale pale. Sawa? Kesi ile bado itaendelea. Mimi naamini wewe ni mchawi na ile kesi ya bibi chifu tutarudisha tena pale pale. Ila tu nikuombe binti, nikuombe sana binti. Tafadhali usije ukanizuru. Unajua sisi tunaishi jamii na jamii, sawa eh? Kama uelewi, yani watu na watu. Na sisi ni viongozi. Sasa isifikie kwamba nakwambia swala hili ndio ukaja kunifanyia mambo sio. Tafadhali binti, naomba sana usinizuru. Umeelewa?
Kesi ya Bichifu sishaisha.
Kesi ya Bichifu inakuja kwa sababu nishajiaminisha wewe ni mchawi. Na hiyo kesi ndio ambayo alikuja kuizungumza Bichifu. Nimeamini kwamba wewe ni mchawi.
Sawa, nitakuja, lakini mjumbe, ukae mbali na hili swala, usipende kupeleleza sana.
Binti, kukufuatilia vipi? Mimi ninachotaka kwamba hili swala tuliweke sawa. Mimi sishakwambia ni kiongozi. Nipo katikati ya watu, kupatanisha. Sasa ukiniambia nijiazali au niwe makini katika lipi tena binti? Kesho tukutane pale kwa Bichifu ili swali tuliweke sawa. Sijui umeelewa binti? Kwa hiyo ukijifanya kwamba wewe machinoo sana wa uchawi, kuna watu wana uchawi zaidi ya kwako, sawa? Na kuomba kesho tukutane kwa Bichifu tuzungumze hili swala.
Kwa hiyo mjumbe, unanitisha.
Hapana, mimi sikutishi, nakwambia. Mimi nataka hili swala tuende kisheria. Muishi kwa amani. Sijui umeelewa? Sasa ukijifanya wewe labda upo zaidi zaidi au huwezi jua wana uchawi zaidi ya kwako wewe. Nachokuomba kesho tukutane kwa Bichifu.
Usinitishe mjumbe, wewe nenda na kazi yako.
Sio kama nakutisha, nakwambia kweli.
Vipi mjumbe?
Shikamoo.
Marahaba baba, ujambo?
Vipi hali?
Salama, karibu.
Asante mama, asante.
Mbona sikuelewi?
Utaendelea. Hamna tatizo mama.
Haya, karibu basi.
Unajua mama, nimefuatana na binti yule Dola.
Dola?
Huyo huyo binti. Mpaka hapa mlangoni. Sasa nafika hapa simuoni, ndio maana nimeshangaa mazingira yapi katoka hapa.
Dola?
Ndio huyo binti. Dola huyo kwa sababu nilimwambia nije naye hapa.
Umeona mjumbe? Majibu yangu ya kesi umeyaona mwenyewe.
Sasa huyu mama ni mtihani.
Mimi nilipokuambia siku ile labda ulisema namsingizia au ni muongo.
Mama, siwezi, yani sijasema kama namsingizia na ninakiri ile neno. Mtoto yule mchawi kweli. Balaa nililokutana nalo nyumbani. Mtoto yule hafai. Hafai.
Mimi simuonei. Ndio maana nilileta kesi kwako. Sasa umeamini mwenyewe?
Mama, unajua hii kesi sio tena ya kusingiziwa. Hii kesi ya kuona macho. Ya kuona. Ushahidi wake uso na macho nimeona hivi. Hebu hayupo ndani kweli huko ndani haipo?
Sijamuona Dola. Ndio maana mimi nashangaa unavyoniambia umekuja na Dola.
Oh. Sasa mama, tufanye kitu kimoja tu. Mimi nimekuja naye, lengo lilikuwa kutengeneza, kujenga, kuyazungumza ya mambo kifamilia. Sasa hayupo, tunafanyaje? Tunazungumza nini?
Maana mlengo ndio wewe kapotea mazingira ya kutatanisha, tunaongea nini?
Lengo kuu tulizungumze hili swala tulimalize. Wewe ni mzazi, mimi ni mjumbe. Tuzungumze hili swala kuhusu binti, mkae kwa amani. Akuache uishi kwa amani kama familia. Mimi naomba wewe binti tumpeleke polisi. Na wakumkamata ni nani? Ni wewe, kwa sababu wewe ndio mwenye ushahidi wa kila kitu. Mimi sina ushahidi. Huyu mama ambaye alikuwa anaishi naye hapa nani, shangazi huyu, alikuja pale nyumbani. Lakini ghafla kilichotokea nyumbani, naona taa zinawaka zinazima natokea nijenge nyumba yangu, hiyo hali hakuna kabisa, haijawahi kutokea. Lakini shangazi yule alikimbia. Alikimbia shangazi yule. Na jina la mwisho alitaja ni Dola. Sasa mazito kweli, mazito.
Mazito.
Hapa tuungane kabla hajatuzuru. Tuungane tumpeleke polisi.
Nimekuelewa mjumbe.
Kwanza kachukue Alabi.
Sawa.
Kisha kuchukua Alabi, tuanze kumtafuta taratibu taratibu. Tukimkamata yule polisi.
Jumbe,
Dola.
nilikwambia kaa mbali na kesi yangu, kwa nini hutaki kunielewa?
Hata kama Dola kunzalilisha hivi. Eh? Mimi ni kiongozi. Hivi umenilaza hapa. Angalia watu jinsi wanavyoniangalia.
Ni kitu gani mlichokipanga wewe na Bichifu dhidi ya kesi yangu?
Hakuna chochote tulichokiongea mimi na Bichifu. Hatujaongea lolote Dola. Nakwambia ukweli. Haki ya Mungu, hatujaongea lolote.
Kiufupi, ukiendelea kunifuatilia usije ukanilaumu. Ukae mbali na kesi yangu, la sivyo kitakachokukuta tena usije ukanilaumu.
Sasa Dola, hayo mambo tena yanakujaje kujaje tena? Eh? Yanakujaje binti? Tambua mimi ni kiongozi hapa mtaani. Eh? Mimi kwani nina vita na wewe Dola? Au nina ugomvi na wewe binti mrembo kama wewe? Eh? Mimi ni kiongozi hapa mtaani, usinifanye namna hii, usinizalilishe.
Sawa, mimi ni mchawi na kutuma kwa Bichifu ukamshawishi anipende kama alivyokuwa ananipenda zamani.
Hilo tu. Hilo tu mama. Ah, hilo limeisha. Sasa hivi naenda kubadili nguo ndani, naenda huko huko. Naenda kumpanga vizuri, yatakwisha tu mama, yatakwisha tu haya. Mimi nitahakikisha naongea naye vizuri. Yatakwisha tu. Ila nakuomba mamangu, nakuomba. Yakisha haya, naomba usinisumbue tena. Usinifanye hivi ulivyonifanya hivi. Sawa mama?
Sawa, nimekuelewa.
Ah.
La sivyo utajua kwa nini watu wananiita pesa, yaani dola.
Hapa nimeamini wewe ni pesa kweli. Hapa nimeamini wewe ni pesa kweli.
Kilichotokea iwe siri yako na usimwambie mtu yoyote. Ukimwambia mimi na wewe tutakula sahani moja.
Mie tena ninyanyue mdomo wangu niwaambie watu. Huyo mke wangu mwenyewe nani hajui? Nikitoka hapa nawaambia nilikuwa chooni nakoga basi. Sizungumzi mimi, sizungumzi. Wallahi Dola sizungumzi mimi. Sizungumzi kwa mtu yoyote. Na usirudie tena kunifanya kitu kama hichi. Mimi hapo nimekuheshimia, nimekuheshimia mama. Ndio umenilaza hapa wewe, kumbe wewe. Ah, Dola. Hapo yani nimeamini wewe ni mchawi wa kisasa. Uchawi wako unatumia kwenye Bluetooth sende. Eh? Ah mama, nimeamini. Ukisikia nimenyanyua tena mdomo wangu kukushughulikia wewe swala lako kama mjumbe. Ah, nifanye chochote kile. Chochote kile. Mimi nimekuruhusu. Kwa hivyo sirudii.
Kwa hiki ulichokiona, unatakiwa kufahamu kwamba mimi Dola niko hivi.
Kaka, usiniogope. Kaka, usiniogope. Mimi mdogo wako Merina.
Merina, mbona nilikuwa namtegemea mke wangu ndo atakayepo hapo. Wewe umetokea wapi?
Kaka, mbona naangalia kama hivyo? Kwani nimebadilika au?
Hauna shida na mimi? Haunizuru? We nani?
Mimi Merina mdogo wako.
Ina maana wewe ni jirani yake na mke wangu au? Mbona nimekuwa mara ya kwanza kuona?
Nimekuja kukusalimia kaka yangu. Ndio maana unaniona hapa. Mbona nataka kuondoka? Chukua mahindi yako haya hapa. Kaka, mbona unanichungulia?
Hapana. Yaani katika kijiji chetu cha Utete hakunaga wanawake weupe.
Maskini ya Mungu. Kaka yangu kwani amekuaje? Mbona kama amenisahau? Kwa hiyo inamaanisha mimi hanijui?
Odi. Odi.
Karibu.
Mambo.
Poa, shika.
Marahaba, ujambo?
Jambo.
Bibi yako nimemkuta humu ndani?
Haujamkuta?
Sijamkuta.
Ndio.
Sasa humu ndani nimemkuta nani?
Wewe unaona wangapi? Wewe si ulikuwa unamfundisha Dola mambo ya uchawi?
Asa wewe. Mimi hapa nimekuja kumuulizia bibi yako. Hayo mambo ya uchawi yanakuhusu nini?
Shu, unahisi mimi nakusahau? Nakukumbuka sana tu.
Hivi wewe mtoto unajibu mimi hivyo? Mimi nimekuja hapa kumuulizia bibi yako. Afu naona heshima imeenda likizo.
Bibi hayupo. Mtamwachia lini babangu wewe na Dola?
Alo kwamba mimi babako nimemshika na? Au naona unanipanda kichwani? Nikwambie tu kweli. Babako simjui sehemu alipo na wala sijamshikilia babako. Nitafute Dola umuulize maswala babako. Alafu maswali ya kuniuliza yalokuzidi umri koma.
Bibi yangu hayupo, unaweza ukaondoka.
Nilitegemea unavyokuwa akili nayo ingekuwa kubwa. Naona akili inazidi kuharibika. Unakuwa jeuri, kiburi, ueleweki.
Au unahisi usingemfundisha Dola uchawi babangu angepotea?
Alafu wewe mtoto mdogo, mambo ya watu uzima hayakuhusu. Funga mdomo wako usije nayo kapotea.
Hatujaelewana. Ninachokitaka mwacheni baba yangu, ama sivyo nyie mtakufa.
Mimi nife?
Ndio.
Usije ukanililia kama shangazi alivyonililia pale.
Wewe
Dada, kuna taarifa za kutisha.
Kapipi mpaka sasa hivi amkumbuki mtu yoyote. Hata mimi hanikumbuki. Jana tulikutana shambani huko Utete, lakini cha ajabu hanijui na amenikimbia kama hanifahamu.
Anachokiwaza katika kichwa chake tu ni Dola, hana kingine anachokiwaza wala kufahamu. Kwa hiyo baada ya kumuona ulifanya nini?
Nilikosa nafasi ya kufanya chochote kilichokuwa kimenipeleka. Alinikimbia, sasa ningefanya nini?
Melina, umeshindwa kutumia akili na kumkamata.
Tunafanyaje sasa kama ashakuwa hivyo?
Cha kufanya mpaka sasa hivi, muda niliompatia Busalu umeisha. Kuna mganga wa familia yetu anaitwa Saidi Marukasi, ni maarufu sana mjini. Unapaswa uende kumtafuta ili amsaidie Kapipi.
Nitampataje sasa? Kwa maana mimi simfahamu.
Swali zuri sana Melina, unapaswa kumuuliza mama, kwa maana yeye alipokuwa anaumwa uchizi, yeye ndo aliyemsaidia
Nitawezaje kuongea na mama wakati ananichukia?
kwenye kumsaidia Kapipi, na hisi hawezi kukuchukia wala kukutukana. Kwa hiyo nenda ukajaribu.
Basi sawa, nitaenda kuongea na mama, na kama hatonielewa nitawauliza watu wengine wanielekeze niweze kufika.
Melina, sio ufike kule uanze kusahau kazi iliyokupeleka, tutagombana.
Gifti, Gifti,
Wewe.
nimekuta wewe. Tamaa. Shobo tu hizo.
We, hebu ngoja kwanza. Nani kakupa mamlaka kuingia humu ndani?
Hujaacha tu tabia yako.
Tabia gani? Nani kakupa mamlaka kuingia humu ndani?
Nikajua upo. Hebu kwanza nipumzike, maana nilikuwa sina hata haja ya kuondoka, nilikuwa nakutaka na wewe. Kumbe upo. Maana nilikumisi hatari rafiki yangu.
Nimekuuliza swali hili moja. Nani kakupa mamlaka kuingia humu ndani?
Kuja hapa kumuulizia mama, nimemkuta mama hayupo. Kwa sababu wewe upo, umekuja mwenyewe. Ah, mna shida. Tuendelee na story. Au niondoke?
Hivi Shu, we ni nani? Mpaka umetoka huko kuleta miguu yako hapa ndani ili uje kuwatishia watoto? Umekuwa nani katika hii nyumba?
Kumbe umetusikia. Nimewajibu kulingana na alivyonipokea.
Naomba uondoke. Si ulimfuata mama? Mama hayupo.
Kwa vile nimemkuta mtu mzima mwenzangu, sina shida ya kuondoka haraka haraka. Kaniletee maji ya kunywa.
Mimi nitoke hapa nikakuletee maji kama nani?
Kwani mimi mwenyeji?
Siwezi nikainuka hapa kaenda kuchukulia maji.
Kwa vile mimi jikoni napajua, acha tu niende mwenyewe nikachukue maji. Au unaonaje? Alafu Melina, nikukumbushe kitu kimoja. Punguza shobo na hii nyumba. Maanake wewe ni msichana, afu unakuwa. Sio tumeelewana? Tafuta familia yako, uwe na kwako na wewe. Maana umepang'ang'ania, ng'ang'ana ng'ang'ana. Haupati hata, yani mtu apate hata chance ile ya kupenya ile. Na wewe nahisi ndio umenitoa shangazi wewe.
Sina haja ya kuwa na rafiki mbaya kama wewe. Ya shangazi, ya Kapipi na ya hii nyumba hayakuhusu.
Shu, hongera sana rafiki yangu.
Hongera ya nini? Unanikejeli au?
Wewe ni kama mimi. Umewezaje kuingia kwenye nyumba ya Kapipi? Shu, wewe ni mchawi na mimi ni mchawi. Mle ndani hawaruhusiwi kuingia wachawi. Nashangaa wewe umeingia.
Wewe hapo uchawi wako unautumia vibaya. Mimi hapa uchawi wangu nautumia kwa mafanikio. Si tumeelewana? Na ndio maana nimeweza kuingia mule ndani.
Sasa Shu, najua shida yako kubwa ni kumpata Kapipi, na ndio maana unatumia uchawi wako vizuri. Naomba nikutume
Dola, urafiki mimi na wewe umeanza lini? Hebu twende kwenye point. Sema shida yako nini? Maana unajizungusha zungusha tu sijaelewa mpaka saizi.
pale Konki alipo, shingoni kwake kuna cheni. Kwa hiyo nahitaji unipatie ile cheni. Ukishanipatia ile cheni, mimi nakuachia Kapipi. Unatakiwa uchague cheni na Kapipi.
Takataka. Umekosa nyumba zote za kwenda kuomba maji mpaka ujiombe kwenye nyumba yangu. Isijirudie tena. Ukitaka maji kaombe nyumba zingine huko na sio kwenye nyumba yangu mimi. Sawa?
Nisamee mama, lengo sio kuchafua nyumba yako, nilikuwa naomba maji ya kunywa.
Aha. Unataka maji eh? Sasa nisubiri hapo hapo nikuletee hayo maji. Subiri.
Bosi, naomba nipumzike kidogo.
Unafanya kazi bure
Nimechoka.
mpaka nimalize kufumua nywele zangu.
Ili jambo la kumpangisha mpangaji kuto kujua kazi yake. Kumbe kazi yako kuokota makopo. Ama kweli nimebugi. Laiti ningejua wewe ni mwokota makopo, wala nisingepangisha chumba changu. Maana waokota makopo wote ni manusu chizi. Yaani sawa sawa na nusu chizi. Hujui chupa ili kanywea nani, ili imekojolewa na watoto, ili limefanywa, yaani unaokota tu machupa ovyo. Yaani mara 10 nimpigie dalali chumba changu amtafute mpangaji mwingine kuliko kuweka yeye muokota makopo tu.
Mke wangu utamuona wivu.